Watu watano wamekufa papo hapo na wengine zaidi ya 18 kujeruhiwa baada ya gari dogo la abiria aina ya Noah kugongana uso kwa uso na gari aina ya Prado katika harakati za kutaka kulikwepa trekta lililokuwa likijaribu kulipita gari la abiria. Kutoka Tanga, William Ngazija anaripoti zaidi.
Wakielezea tukio hilo lililotokea katika eneo la Mazinda lililopo tarafa ya Mombo wilayani Korogwe, baadhi ya mashuhuda na majeruhi waliolazwa katika hospitali ya wilaya ya Korogwe wamesema ajali hiyo imetokana na mwendo kasi wa madereva wa magari hayo.
Mtu wa Prado alikuwa na overtake semi ambazo zinatoka huko, na huyu wa kwetu naye alikuwa yuko nyuma ya trekta. Baada ya kufika karibu, huyu akawa ameshajaa ndani, akaivaa Noah ikiwa na abiria.
Kulikuwa kuna trekta ambalo linatokea maeneo ya Moshi na sisi tulikuwa tunatoka Mombo. Sasa baada ya kufika pale ya kwetu karibu na ile trekta, ikawa trekta haliwashi taa, kabidi wamekutana ni kama kulihamaki, kabidi yule kama kujitetea, kabidi aingie hii njia nyingine, yaani ile trekta limeovertake gari nyingine ambayo ni gari ndogo. Sasa nataka lipite huku nako si tunakuja. Kwa hiyo baada ya kuona pale, yule ikabidi ajitetee naye kujitetea, kaingia upande ule wa kulia, ikabidi naye kuingia kule, kakutana na ile gari ndogo.
Kuhusu miili ya marehemu pamoja na majeruhi aliowapokea katika hospitali ya wilaya ya Korogwe, mganga mkuu wa halmashauri ya Korogwe mji Daktari Elizabeth Nyema, huku daktari mfawidhi Dr. Michael Emmanuel wanaeleza kuhusiana na mkasa huo.
Ajali hii tumepokea majeruhi 16 wakiwemo wanawake 4 na wanaume 12, lakini pia tumepokea vifo 5. Mpaka sasa tumefanikiwa kuwa stabilize wagonjwa na mpaka sasa tunaendelea kuorganize kuwapeleka, kuwapa rufaa, kuwapeleka Bombo, lakini tuna ambulance moja ambayo inaendelea kufanya shuttle ya kupeleka wagonjwa Bombo, lakini pia tumefanikiwa kuongea na Korogwe vijijini, lakini pia wenzetu wa Muheza wa karibu waweze kutusaidia ambulance kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wagonjwa wote wanafika mahali husika.
Tumepata changamoto kidogo ndogo tangu juzi, x-ray yetu kupata shida. Kwa hiyo tuko kwenye mchakato wa tumeshaanza maandalizi kwa ajili ya kuitengeneza. Taarifa zote zipo zinatambulika kwa viongozi, na ndio maana pia hata hii huduma ya x-ray kwetu hatutoi. Kwa hiyo ndio maana pia tunawasafirisha kwa ajili ya wale ambao hawana shida sana.
Kamanda wa polisi wa mkoa wa Tanga, kamishna msaidizi wa polisi Edward Bukombe hakuweza kupatikana kuelezea ajali hiyo kutokana na jiji la Tanga kukumbwa na msiba mkubwa wa aliyekuwa waziri wa uchukuzi serikali ya awamu ya 4 Mheshimiwa Injinia Omar Nundu ambaye amezikwa jioni hii katika jiji la Tanga. Mungu aziweke roho za marehemu mahali pema peponi. Amen. Kutoka hapa katika eneo la Mombo lililopo wilayani Korogwe mkoa wa Tanga, ni William Mgazija, ITV.